Poleni kwa msiba uliowafika, tuzidi kuweka tahadhari. Wakazi wa mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, wameandamana kupinga mpango wa serikali wa kutumia kipande cha ardhi ya uwanja wao wa michezo kujenga nyumba za bei nafuu. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu, wakiwemo washikadau wa michezo kaunti hiyo, wanaitaka serikali kuhifadhi uwanja huo na kutafuta ardhi nyingine kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hizo. Mwanahabari Noel Nabiswa na kina cha taarifa hii.
Katika maandamano yaliyoongozwa na aliyekuwa mwakilishi wadi wa kaunti ya Kajiado Daniel Kacholi, wakazi hao waliapa kutoruhusu uwanja huo kunyakuliwa. Maandamano hayo yamefanyika siku moja tu baada ya mkandarasi wa Kichina kuonekana akipima uwanja huo. Mjenzi huyo alidai kuwa alitumwa na afisa mkuu wa serikali kufanya tathmini ya kipande hicho cha ardhi kwa ajili ya mradi wa nyumba za gharama nafuu. Kacholi ameapa kuchukua hatua zinazohitajika dhidi ya jaribio lolote la kunyakua uwanja huo mara tu watakapothibitisha kuwa ni mpango wa serikali.
Nimesikitika sana na tumeshtuliwa sana kusikia kwamba kuna mkandarasi ambaye hata sio mwingine ni Mchinese ameletwa hapa, amekuja kusurvey, na tunasikia kwamba national government imemtuma hapa ili kufanya kubadilisha kiwanja hii ya vijana wa Kitengela, ya vijana wa kaunti hii kuwa pahali ya kujenga affordable housing. Na hilo jambo halikufanyika ile wakati na halitafanyika hii wakati na haitafanyika kwa wakati mwingine.
Makamu mwenyekiti wa shirika la Football Kenya kaunti ya Kajiado, Juia Kirotie, pia alikashifu hatua ya serikali ya jaribio la kunyakua uwanja huo wa Kitengela Roadblock, akidokeza kuwa ni zaidi ya kipande cha ardhi kwani hutumika kuwaunganisha wanajamii.
Sisi watu wa Kitengela ama mayouth wa Kitengela tunasema mtuachie stadium hii. At least tulikuwa tumefikiria stadium hii inaweza ikatumika ama ikajengewa vizuri na county government ikakuwa honored kama under jina ya the late Hon George Saitoti. At least tungekuwa na kitu ya kumkumbuka nayo.
Alisema kuwa uwanja huo kwa sasa unatumika katika kukuza vipaji na kupiga vita maovu ya kijamii kama vile matumizi ya dawa za kulevya na ukosefu wa usalama ambao unahusishwa sana na vijana. Hivyo ni lazima uwanja huo ulindwe kwa gharama yoyote ile. Noel Nabiswa, KTN.
Sasa ni sasa.
Deals kibao kila wiki.